Kutoka jijini Washington DC, Marekani, kuna habari inayosema kwamba Marekani yatangaza kutoa dau nono kwa mtu yeyote ambaye anaweza kufanikisha kukamatwa kwa Bwana Joseph Kony. Taarifa zaidi inasema kwamba serikali ya nchi ya Marekani imetangaza dau la dola milioni 5 sawa na takribani shilingi trilioni 11.5 za Kitanzania kwa mtu yeyote ambaye atatoa taarifa zitakazofanikisha kukamatwa kwa kiongozi wa waasi nchini Uganda, Bwana Joseph Kony. Joseph Kony ni kiongozi wa kundi la waasi la LRA, yani the Lord's Resistance Army, lililoanzishwa tangu miaka 1980 na ameshasababisha mauaji ya watu zaidi ya 100,000 mpaka sasa. Rekodi ya mahakama ya uhalifu ya kimataifa, yani ICC, the International Criminal Court, zinaonyesha kwamba Bwana Joseph Kony anawatumia watoto katika kupata wapiganaji katika jeshi lake. Endapo Bwana Joseph Kony atakamatwa, atashtakiwa kwa makosa 12 dhidi ya ubinadamu na makosa 21 ya uhalifu wa kivita. Ikumbukwe kwamba Joseph Kony alianza harakati zake za kupambana msituni kwa ajili ya kuiangusha serikali ya Uganda miongo kadhaa iliyopita, na amekuwa akitumia watoto kama namna ya kupatikana kwa wanajeshi wake. Na pia Bwana Joseph Kony alishaweka wazi kwamba kama ataweza kuiangusha serikali ya Uganda, basi ataitawala nchi hiyo kwa kutumia kanuni, yaani amri kuu 10 za Mungu kama zilivyoandikwa kwenye Biblia kwenye kitabu cha Torati ya Musa. Na aliainisha kwamba endapo serikali yake itaanza kufanya kazi, basi kila raia wa Uganda anapaswa kuheshimu, kufuata na kutii amri hizo 10 za Mungu ambazo ziliainishwa kwenye kitabu hicho. Hiyo ndiyo itakayokuwa katiba ya nchi hiyo. Tangu miaka yote hiyo, Bwana Joseph Kony amekuwa akipambana ili kuiangusha serikali ya Uganda, lakini mpaka sasa bado imeshindikana, na ndipo jumuiya za kimataifa zilipomweka katika orodha ya makundi ya kigaidi ambayo yanaisumbua Afrika na duniani. Ili kuendelea kupata taarifa zetu, endelea kufuatilia NiaMedia. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kupitia katika mitandao yetu mingine ya kijamii kwenye akaunti zetu za Facebook na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ. Ni mimi mwanahabari wako, naitwa Festo John Mchodo.